Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Young Africans inatua hapa Songea na mimi tayari nipo Songea kwa ajili ya mchezo wa Oktoba 19 katika dimba la Majimaji hapa Songea, mchezo unaokutanisha KMC dhidi ya Young Africans ambayo mapema hii leo imewasili hapa Songea. Mwitikio wa mashabiki wa soka hasa wa Young Africans umekuwa ni mkubwa hapa Songea baada ya kipindi kirefu kutokuiona timu yao ikicheza katika ardhi ya Songea, hivyo wanataraji kwenda kuitazama katika mchezo ambao inawakutanisha na KMC, ambao KMC wanaotumia uwanja wa Majimaji kama uwanja wao wa nyumbani. Wakati Young Africans ikifanya mazoezi katika uwanja wa shule ya sekondari Dipo hapa Songea, nimepata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa msafara Haruna Batenga ambaye yeye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans.
Kuingia Songea salama, na pili pia kuwashukuru na Yanga wa Songea, mapokezi yao yalikuwa mazuri sana, yani hatutegemea kwamba kwa siku ya leo Jumapili kupata utitiri wananchi kiasi kile. Mapokezi yalikuwa mazuri, sisi kama viongozi tumefurahi na wachezaji pia wanaona wana deni la mechi ya Jumanne kwa sababu timu yetu inashinda. Tuko na hamasa ambao wananchi na wanachama wa Yanga tawi la Songea tumeonyesha. Sisi kama viongozi tumejipanga kwa sababu tunajua ligi ya safari hii itakuwa ni ngumu, tukawa na udhamini wa Azam na tukawa na timu za usajili. Kwa hiyo tumejipanga kwamba pointi 3 ndio za Dar es Salaam siku ya Jumanne kwamba tupate pointi 3 ili timu yetu iendelee kufanya vizuri katika mfumo wa ligi.
Labda mlivyotua sasa, programu zenu zinaendaje hapa Songea na kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri katika huo mchezo kama ambavyo tuko leo hii katika mazoezi ya timu?
Benchi la ufundi limepanga kwamba tuwe na mazoezi siku mbili leo katika uwanja huu wa shule hii, sifahamu jina shule ya sekondari hapa Songea, na kesho Mungu akipenda tutakuwa na mazoezi pale kwenye uwanja wa Majimaji kama sheria au kanuni ya TFF inayosema timu mgeni siku moja kabla ya mechi ifanye mazoezi pale kwenye uwanja wa Majimaji. Na kwa mujibu wa taarifa ya benchi la ufundi kwamba wachezaji wote wako katika hali nzuri, hatuna majeruhi na tunajipanga kwa ajili ya kupata pointi 3 siku ya Jumanne.
Naye mtendaji mkuu wa shughuli za kila siku za KMC Walter Harrison amesema mpaka hivi sasa maandalizi yanakwenda vizuri kuelekea katika mchezo ambao utapigwa hapa Songea.
So far maandalizi yanaendelea vizuri na pande zote ambazo zinahusika katika maandalizi ya mchezo. Ushirikiano upo wa kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tukio hili linaenda kufanikiwa, kwa maana ya sisi wenyeji wa mchezo, bodi ya ligi, mamlaka inayosimamia mchezo Tanzania TFF, lakini pia chama cha soka mkoa wa Ruvuma ambao ni wenyeji wetu, na wadau wengine wote ambao wanahusika kwenye mchezo. So mpaka sasa hivi kila kitu kinaenda sawa, lakini pia kwenye wadau wengine bila kusahau watu wa Ncard ambao wao ndo wanakata tiketi za mechi zote kwenye viwanja vyote nchini kwa msimu huu. So kila kitu kiko sawa mpaka sasa hivi na tunasubiri kuona maandalizi ya mwisho yakiwa yanafanyika kuelekea mchezo huo, na mwisho wa siku tukio lenyewe liweze kufanyika sasa, ambalo ni burudani ambayo tumewapelekea watu wa Songea, na tunaamini kabisa support ambayo watatupa itatuwezesha sisi kuweza kutimiza lengo letu.
Mashabiki wa Young Africans ambao wamesogea hii leo katika uwanja huu wa shule ya sekondari Dipo wameeleza namna ambavyo wanatarajia katika mchezo wao dhidi ya KMC, huku wakiwa na matumaini zaidi ya kushinda, lakini wakieleza huzuni yao baada ya kutokuiona timu hii kwa muda mrefu hapa Songea.
Mimi naitwa George Mapunda, mkazi wa Msamala hapa hapa. Timu yangu nimeiona iko vizuri, mazoezi wamefanya vizuri, wako vizuri, inaonekana wana hali ile ya kutaka kushinda hiyo mechi, na sisi pia tunawaombea pia washinde. Kiujumla timu yangu iko vizuri sana na ninaiamini na nina uhakika hiyo Jumanne tutashinda, sio chini ya goli 2. Tuna uhakika wa kutoboa. Kwa huku tuna muda mrefu toka Majimaji ameshuka, nadhani hamna Yanga hajawahi kuja huku na hii ndo mara yake ya kwanza. Kwa hiyo tuna vishauri hata vilabu vingine kama vitakuwa na uwezo wa kuja kuleta huku mechi zao waje huku tuzione hizo timu zote, hata kama akiwa Prison sijui nani nani, waje wazilete timu zao huku, fursa zipo na mkwanja upo pia, kwa sababu kesho uwanja ule utajaa. Kama ni KMC ni mtu wa nyumbani, Atatoka na mpunga mrefu sana hapa kupitia hii mechi.
Kwa jina anaitwa Pius Yaule, alimaarufu kwa jina ya Kiduku. Timu yangu nimeiona iko vizuri na siku tutakayokutana na KMC na imani tutatoboa pointi 3 tutazichukua, zinakuja Yanga Africans. Ni muda mrefu sana, yani sikumbuki ni miaka mingapi imepita. Kwa hiyo kuiona siku ya leo na siku hiyo itakayocheza na KMC nitafurahi zaidi na nitaenjoy.
Mimi naitwa Lucas. Mimi nategemea makubwa kwa kweli. Nategemea makubwa kutoka kwa wachezaji wangu, maana wote wapo vizuri. Nategemea KMC anakufa goli 4, goli 4, Jumanne KMC anakufa goli 4. Sio kizembe, unaona wachezaji wapo vizuri. Mayele anapiga 2, Makambo anamaliza 2. Mchezo unaisha.
Mi kutokea hapa Songea, Nasibu Mkomwa wa Sports Extra ya Clouds FM.
Asante sana Nasibu Mkomwa kutoka huko Nyombi Bombi Songea, kwa ajili ya mchezo huo wa siku ya Jumanne tarehe 19. Na naona taarifa hapa kutoka peji ya Instagram ya Biashara United kwamba mchezo wao wa tarehe 19 ambao walikuwa nao wacheze dhidi ya Tanzania Prison kule Mbeya, Nelson Mandela kule Rukwa umesogezwa mbele hadi tarehe 27. Nafikiri ni kuwapa nafasi ya kufanya maandalizi kwa ajili ya safari yao ya kuelekea kule Libya
Ni nafasi ya kujiandaa na mechi za kimataifa hiyo.
za kimataifa, kwa sababu ingekuwa angalau inachezwa labda Dar au maeneo ya karibu, lakini safari ya Rukwa na kurudi kwa timu ya Biashara
Yeah, nafikiri kama ingekuwa home, yani ingekuwa ni mechi ya home, nafikiri ilikuwa ni possible kucheza, alafu weekend akaja kucheza mechi ya kimataifa, lakini
home afu ingekuwa labda Dar, kwa sababu home ya Biashara unazungumzia ni Mara
yeah, hiyo nayo neno.
ni mbali. Kwa hiyo nafikiri umesogezwa. Huu unaungana na mchezo ule wa Simba na Polisi Tanzania ambao na wenyewe pia ulisogezwa mbele hapo awali badala ya tarehe 20 na wenyewe ulipelekwa tarehe 27. Yanga na KMC pale pale tarehe KMC na Yanga tarehe 19, lakini siku hiyo pia Azam wao watacheza na Namungo, na kwa sababu Azam wanachezea Dar es Salaam, kwa hiyo inaweza kuwa sio ngumu. Taarifa nilizonazo kwamba baada ya mchezo huo wanaanza safari ya kuelekea kule nchini Misri kuwafuata Pyramids kwenye ligi kuu, kwenye kombe la shirikisho, mchezo wa marudiano.
Misri.